E bana, habari inayotrendi sasa hivi ni habari ya Prince Mpumelelo Dube kuweza kumalizana na klabu ya Young Africans. Hii inakuja mara baada ya hilo sakata kudumu kwa miezi mitatu, huku Azam wakidai ni mchezaji wao halali na yeye akisema ameshavunja nao mkataba. Sasa leo Azam wameshapokea kiasi chao cha shilingi milioni 615.64 ambayo ilikuwa ni deposit ya Prince Mpumelelo Dube kuvunja mkataba ambao itakiwa aendelee nao mpaka 2026, na hiyo hela Yanga wameshailipa. Kwa taarifa nilizonazo ni jana wamewaingizia kwenye akaunti yao Azam Football Club, lakini Azam walikuwa wanataka milioni 785.20. Maana yake hapo kuna pungufu ya milioni 1.56. Hata hivyo Azam bado hawajapoteza kitu kwa sababu kwenye mkataba wao mauzo ya Prince Mpumelelo Dube asilimia 85 ya milioni 785 ambayo ilitakiwa kwenda timu yake ya zamani ya Highlanders ya Zimbabwe. Maana yake kwa sababu Prince Mpumelelo Dube yeye ndo anavunja mkataba na Azam, hii asilimia 35 yeye ndo atalipa timu yake hiyo ya Highland ambayo kwa haraka haraka ni kama milioni 27.52. Nafikiri Azam Football Club wameset president nzuri ya namna unatakiwa kumlinda mchezaji wako bora kikosini na mwisho unanufaika naye kwa hili walilolifanya juu ya Prince Mpumelelo Dube. Azam wao ilikuwa inaonekana nyepesi na kwamba ni watu ambao hawapendi mizozo. Kwa hiyo ukiwapiga pressure kidogo tu wanakubali, lakini hapa wameonyesha picha yao nyingine ambayo pengine hatujawahi kuiona. Unakumbuka, nijaribu kukukumbusha nikurudishe nyuma, pressure zilizoanza kwa Prince Mpumelelo Dube kutoroka kambini, akafuata picha akiwa na jezi ya Azam, akafuta picha akiwa na picha na jezi ya Azam na kurudisha nyuma kidogo. Baada ya hapo zikawa zinatoka sauti Prince Dube akiwa amerekodiwa akiwakashifu viongozi wa Azam kwamba hawana direction, wapo wapo tu. Unayakumbuka hayo yote? Lakini baadaye kesi ikatua kwenye kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji, lakini bado Azam walisimamia msimamo wao kutaka timu inayomtaka ilipe release clause. Lakini pia Dube Mpumelelo yeye amepata alichokuwa anataka. Katika barua yake ya Machi 7, 2024 alisema wazi anataka changamoto mpya baada ya misimu minne akiwa na Azam. Sasa alihitaji kupata changamoto mpya. Ukaujue ndani ya hiyo misimu minne yote ambayo amecheza Azam hajawahi kuvaa medali ya aina yoyote, hata ya ligi ya ndani hajawahi kuvaa. So Prince mwenyewe akaona ni bora aangalie timu ambayo inaweza ikawa na mawazo chanya kuelekea kile ambacho yeye anakiwazo, ukizingatia pia umri wake unaenda. Kwa hiyo Young African nao wamepata moja ya washambuliaji hatari kwenye ligi kuu ya Tanzania bara kama tu akiwa fiti pamoja na supplier ya the best creator ambaye ni Aziz Ki na Pacome, basi kama tu Dube atakuwa na fitness nzuri, Yanga watakuwa wameshapata the best and super striker na magoli yatakuwa mengi. Taarifa hii pia inajaribu kuthibitisha kile ambacho Stefan Aziz Ki alikuwa anakisema kwenye live moja ya Instagram akiwa na baadhi ya vijana wanaofanya kazi idara ya habari ya Yanga ambao ni Privadinho akiwa na kijana wake, alikuwa na kijana wake ambaye ndo anaongoza kwenye kuhoji wachezaji pale. Walikuwa wanaongea na Aziz Ki, ambapo Aziz Ki alinukuliwa akisema Prince Dube is coming, Joseph Guede is there, Joseph Guede is there, I'm a midfielder, I have to do everything for people to be top scorer. Yaani alikuwa anamaanisha kwamba Prince Dube ndo yupo pale ameshakuja Yanga, lakini pia Guede yuko pale.
Kwa hiyo mimi nitabakia kuwa midfielder ambaye nitakuwa nafanya kila kitu kwa ajili ya kuwafanya wawe top scorer. Hiyo ndo habari ambayo mpaka sasa hivi ina trend mtandaoni. Kwa hiyo Prince Mpumelelo Dube tusubirie tu muda wa kutangazwa na Yanga. Na Yanga hao hao mpaka sasa hivi inaonekana pia saini ya Clatous Chota Chama ipo mbioni kuichukua, na Simba wanachelewesha kumpa Chama ile releasing letter ambayo ya kufanya aondoke Simba aende kusajiliwa timu nyingine. Kwa hiyo mpaka sasa hivi Yanga inaonekana mambo yao yanaenda vizuri, japo kupo kimya, hakuna chochote, hakuna thank you wala welcome. So tuendelee kusubiria tuone ni nini ambacho kitajiri kwenye hili swala.